Serikali itaendeleza ujenzi wa nyumba hizi. Hapa ni mwanzo tu. Nataka nikwambieni kwamba shirika la nyumba nalo linajenga nyumba kama hizi, na serikali kuu itahakikisha kwamba tunajenga nyumba nyingi sana ili wananchi wetu waweze kupata makazi yaliyokuwa bora. Kwa makusudi kabisa tumeondoa kodi ya ongezeko la thamani kwenye ununuzi wa nyumba hizi au uuzwaji wa nyumba hizi. Tumefanya hivyo ili kupunguza gharama. Siku za nyuma ilikuwa ukitaka kununua nyumba hii kwa bei uliopewa sasa hivi unaongezewa na asilimia 15 ya kodi. Sasa hiyo tumeiondoa makusudi ili wananchi waweze kupata unafuu na waweze kununua nyumba hizi na waweze kukaa kwenye makazi yaliyokuwa bora. Sasa tunataka nchi yetu iondokane na makazi holela. Makazi yote yawe yamepangwa, makazi yote yawe yana viwango ili wananchi waweze kukaa vizuri. Tutaendeleza utaratibu huu na inshallah kila tukienda tutajaribu kupunguza zaidi bei za nyumba hizi, kwa sababu tunatambua kwamba hapa tulipo bado watakaokuwa wanaweza ni wale ambao wako katika tabaka la kati, wale ambao tuseme ni wafanyakazi wa serikali au wastaafu wenye vinua mgongo vyao, lakini bado mwananchi wa kawaida hatoimudu nyumba hii, na hilo litakuwa ni jukumu la serikali kuja na zile nyumba tunazoziita za bei nafuu, na iwe bei nafuu kweli kweli, ili karibu wananchi wote waweze kumudu nyumba hizo.